Mimi Mheshimiwa mkuu wa shule, binafsi mimi ninayo furaha kubwa sana. Yaani kwa ufupi, kwa lugha yetu, yani ndashimie chane kuva kumtima. Ndugu wazazi, nimefurahi kuwaona tena wazazi wa watoto wetu wa kata ya Kurugongo. Tupungiane mikono hivi. Wow, mimi kijana wenu miaka kadhaa iliyopita, sasa 13 nafikiri, maana nilimaliza hapa 2012. Nilikuwa hapa na sisi tulifanya sherehe kama vijana hivi, na wazazi pia walikuwa wamekaa kama hivi walivyokaa. Ndugu zangu, mimi ni washukuru, mimi ni kijana wenu. Naomba nianze kwa kuwashukuru, maana nimewaeleza miaka kadhaa tu nilikuwa na mimi ni mwanafunzi. Sasa nimegraduate kwenye wanafunzi kidogo, alafu nimerudi leo ni mgeni rasmi. Kwa hiyo asanteni sana. Niwashukuru wazazi wangu kwa malezi mazuri, mlinilea vizuri. Kila ninapopita maeneo mengi huwa siachi lawama, huwa najitahidi kuishi vizuri. Kama ni kulima, nimejifunza kulima, nimefundishwa, na kama ni kujituma, nimejifunza huku. Mkuu wa shule, sisi hapa kuna baadhi ya majengo tuliyajenga. Kwa mfano lile jengo, kuna jengo lile pale, nakumbuka tulifyatua tofali wenyewe, mchanga tukawa tunasomba wenyewe, na hadi kuchoma matofali tulichoma wenyewe. Kwa hiyo napata kumbukumbu nyingi nikiwa hapa nyumbani. Lakini pia nakumbuka hapa mimi nimekuwa kaka mkuu kwa vipindi viwili, kaka mkuu wa shule, head boy. Kupitia ukaka mkuu nilianza kwanza umonta darasani, baadaye nikawa kaka mkuu, nikachaguliwa tena kwa kipindi kingine, kwa hiyo vipindi viwili. Sasa naona kama historia inajirudia, unaweza ukashangaa vipindi viwili tena nikawa mbunge au
Hakika kabisa.
Kurugongo oye!
Oye.
Nyumbani oye!
Oye.
Waheshimiwa mlioko hapa, mimi binafsi natambua mchango wa shule yangu ya Kurunyemi, ikiwemo shule ya msingi pale Kurugongo. Nafahamu mchango wenu mlionichangia wa kunilea, kunifundisha mpaka mimi kufika hapa nilipofika. Mimi mzizi wangu wa mafanikio yangu unatoka hapa Kurunyemi. Chochote nilicho nacho mimi kinatoka Kurugongo na Kurunyemi hapa. Na ndoto nyingi za huku ninakoelekea mimi niliziota nikiwa hapa. Yaani ndoto zote zile za kawaida na zile za usiku nilikuwa naziota nikiwa hapa Kurunyemi. Kurugongo oye! Wazazi oye! Naona kama mko serious. Wangapi wamefurahi mimi kuwepo kijana wenu hapa?
Nyosha mkono mgeni aone jamani.
Wow.
Namna hiyo.
Asanteni sana. Lakini pia mimi kijana wenu ni mgombea wa jimbo la Kasulu Vijijini kwa nafasi ya ubunge. Naomba japo ni mgeni rasmi wa shule, naomba nitumie tena fursa hii kuwashukuru. Walinirundikia kura za kutosha kwenye kura za maoni. Hawa wazazi wangu hao. Niko nyumbani, niko huru. Asante, ameniruhusu. Naomba niwashukuru tena Mwarakoze Chane kwenye kura za maoni.
Tulio
Mwarakoze Chane. Niwashukuru wazazi kwamba mliona kwamba msitumie ile methali kwamba umwana huo ndiyo tera kuki yote la kuki, mkaona mbadilishe, mkaona muweke kwamba impigivura ni yege iki impigivura ni yegeye. Lakini pia kuna ile methali nyingine tena wanasema umutware yogiranti yo viwanyu, si ndio? Kwa hiyo mkaitumia vizuri, hatimaye mkafanya maamuzi sahihi kumpa kura za kutosha kijana wenu. Kwa kweli kwa hilo jipigieni makofi wana nyumbani.
Makofi ya kutosha jamani. Namna hiyo.
Asante. Mimi kwa muda nilionao naomba nijielekeze kwenye risala. Mheshimiwa mkuu wa shule, nimepitia changamoto zenu mlizosoma. Kuna changamoto, kuna mafanikio kwenye risala yenu. Naomba labda nianze na mafanikio yenu. Hakuna kitu kilichonifurahisha sana kama pale mliposoma kwamba mlianzisha mradi wa kufuga nyuki. Na mimi kijana wenu naomba niahidi hapa, kama kura zikitosha, mimi naomba niwaongezee mizinga ya kutosha.
Makofi jamani. Kura zikitosha, mizinga ya kutosha. Zingatia hilo neno hilo.
Asante. Naomba niwaongezee mizinga ya kutosha. Kwa nini? Tukipata mizinga ya kutosha, tutapata asali ya kutosha. Tukipata asali ya kutosha, tutapata fedha za kutosha na mapato ya kutosha. Kwa namna hiyo, zile changamoto nyingi mliokuwa mnazungumza hapa, sijui mipira, mzinga wa nyuki, debe moja wanauza shilingi ngapi? Ninyi mlikuwa mnauza shilingi ngapi? Laki na kidogo. Mpira unauza shilingi ngapi? 50,000, 60, 70, si ndio? Kwa hiyo debe moja tu linatosha kumaliza yule changamoto ya mpira, labda kama kwa vijana, kwa wale wa kike tena labda kama mnaongeza debe lingine, au kama imepanda ikawa kama raundi 100,000 na kidogo, debe moja linamaliza changamoto ya mipira na vijana wetu wapate vifaa vya michezo. Lakini pia niwapongeze hasa kwa kushirikiana na chama, kushirikiana na serikali, kuhakikisha na kushirikiana pia na wazazi, kuhakikisha mnakuwa kwanza na majengo ya kutosha hapa ya madarasa ya kutosha. Nimeambiwa vyumba vya madarasa zaidi ya 10 havitumiki, si ndio? Ni sahihi? Unasikia hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wakati tunapambana maeneo mengine vyumba vya madarasa havitoshi, Kurunyemi hapa vyumba vimetosha na vimezidi. Yaani anasema vinatumika kama vyumba 10, si ndio? Vyumba wastani wa vyumba 10. Alafu vyumba vingine kama 11 viko wazi, havina matumizi, hakuna wanafunzi wanaosomea.
Kwa kweli, kwa hilo naomba kwanza niwapongeze viongozi hapo wakuu wa shule, mjipigie makofi ya kutosha. Namba mbili, niipongeze kamati ya shule kwenye hilo. Lakini namba tatu, niwapongeze wazazi. Najua mlifyatua matofali ya kutosha pengine. Wazazi naomba mjipongeze kwa makofi ya kutosha.
Wazazi
Lakini sijasahau serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Miradi mingi hapa utaona ilikuwa na mkono wa serikali, si ndio? Kwa hiyo nimpongeze Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza majengo ya kutosha kuhakikisha watoto wetu wanapata sehemu ya kusomea. Lakini pia nimeona hapa mna bweni, si ndio? No, I mean maabara. Maabara. Hii tena mnafanya lili practical, si ndio? Tatu. Unaona zote science. Na mumeongezewa tena na kipunga kingine cha milioni 30 toka serikali kuu. Jamani, hatuko kweli kwenye mkutano wa kampeni, lakini ndugu zangu, kwa hili tunaweza tukasema Samia mitano tena ndugu zangu. Wangapi wanasema Samia mitano tena ndugu zangu? Tunyoshe mikono hivi.
kama wote, mitano tena kama wote,
Lingine nimeona mmezungumzia changamoto ya projector na kompyuta. Lakini pia mmezungumzia issue ya mabweni. Kingine mmezungumza changamoto za utoro, sapoti ndogo za wazazi kwa wanafunzi kuwahimiza kwenda shule, na wengine kutokutambua umuhimu wa elimu kabisa. Mimi naomba labda baadhi ya changamoto, kwa mfano changamoto ya mabweni na changamoto ya projector na kompyuta, hivi naomba nivibebe. Naomba nivibebe kwa sababu nafahamu umuhimu wake. Natambua umuhimu wa mabweni. Kwenye ishu ya vifaa vya michezo, labda kwa haraka haraka, kwa sababu na sisi bado tuko kwenye harakati zile za moto na bado sijawa mbunge, huwa nawachekesha wananchi huko tunakopita, nawaambia mimi bado ni mchezaji wa mkopo, sijapata usajili kamili. Ndivyo huwa nawaambia ninakopita. Ikikaa vizuri tarehe 29 ndo nitakuja sasa, ikiwezekana kama mambo yanakaa vizuri, kama mkikubali aka kamchezaji kamkopo kasajiliwe kabisa, kawe kachezaji halali ka jimbo la Kasulu Vijijini. Kwa hiyo ikikaa vizuri tarehe 29 naweza nikaanza kuwa mchezaji halali wa jimbo la Kasulu Vijijini. Kwa hiyo nikiwa mbunge au nikiwa mchezaji halali, hapo angalau at least tunaweza tukapata magoli ya kutosha. Mimi niwaahidi magoli ya kutosha nikiwa mchezaji halali kama mkinisajili tarehe 29. Wazazi, tuwahimize watoto kwenda shule angalau wamalize elimu ya form 4. Lakini na ninyi watoto, naona mmecheza vizuri, mmefanya vizuri, mmerukaruka. Lakini naomba mjiandae kwenda kuurukia mtihani tarehe 10, Tarehe 10 Novemba. Naomba mjitahidi. Zile saluti mlizokuwa mnapiga hapa, kwaya step mlizocheza hapa, mjiandae kwenda kuurukia mtihani. Huwa hatusifii mtu anavyoanza. Mara nyingi mchezaji mzuri ni yule anayemaliza vizuri. Tunaomba mjitahidi, achana na historia yako nyuma kwamba ulikuwa unakuwa wa kwanza, ulikuwa unakuwa wa pili, ulikuwa unakuwa wa sio wangapi. Tunaomba ujitahidi, ujipange vizuri, fanya review vizuri, Madaftari pitia kama ni form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 yenyewe. Pitia madaftari yote ujipange na mtihani.